Mbona unalia? Eh? Mbona unalia?
Dada pale anakaa hapa.
Nini tena?
Analia.
Haya, kaa hapa. Haya, unacholia nini?
Baba, huyu aleniwa si mume wangu. Ilimpaswa atoke hapa aje ndani kuniona, lakini ameondoka.
Jamani,
Baba, huu ni mkosi. Huu mkosi baba.
unajua vitu vingine bwana, unaweza ukafikiria vingine, kumbe kila kitu chepesi. Hapa shehe kasema tayari, wewe tena quick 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 quick. Eti sio bwabwa umeshaiva,
Chakula tayari.
chakula tayari, kampe ale chakula huyu, wengine njaa tu. Nitie na mama yake hapa. Ujinga umeataka wewe, ujinga huu.
Sasa
Hapa mbaya,
kafanana.
lete hela hiyo. Si tumesikia pale mali waliokubaliana, siri hiyo si ndio nayo wewe ya mali. Lete sasa.
Wewe mwanamume, mimi nikifikiri mwanamume una akili, kumbe mapumba kabisa. Kama mahali kukubaliana, wamekubaliana binti yetu na mwanamume wako, mmekubaliana na wewe. Hayo mahali wewe ndio ukale wewe.
Haya, kwa hiyo mpaka tugombane watu wasikie. Lete hiyo hela, mimi si ndo babake.
Haya ilivyokuwa babake umeolewa wewe.
Ah, kwa hiyo mtoto yule umezaa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wewe umekuwa Bikira Maria sasa. Nenda na hiyo hela.
Mimi naangalia huu mkosi uliotokea kwenye ndoa ya mwanangu, bado ninawaza. Bado wewe unataka pesa utafune tu. Hujui mwanao unamsafirisha na kitu gani? Una kitu gani ndani cha kumsafirishia mwanao?
Ah, nimesema we nenda, si umekataa. Nenda na hiyo hela.
Mapema.
Nenda kale.
Sikupi.
Ah, ndo mnapenda sana hela. Mi walai, taangalia utakakoweka. Zitakakolala hela na mimi nalala huko huko. Utaona. Kose kunywa kahawa mimi.
Vipi dogo?
Aisee, karibu sana Habari, habari ya wazima.
Asante sana dogo. Ewa vipi? Umekuwa dogo? Aisee, miaka inaenda kwa kweli.
Aisee, karibu sana aisee.
Ushakuwa namna hii?
Sio mdogo.
Aisee.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Bwana asante sana. Habari za hapa lakini.
Salama salama.
Hajambo mzee?
Karibu sana, karibu ajabu ajabu.
Asante sana sana.
Karibu, karibu.
Bwana mdogo, karibu sana.
Bwana asante sana kakaangu, asante sana.
Shemeji yako.
Karibu sana shemeji.
Asante sana shemeji, asante sana.
Basi baba,
Ndio.
toka siku ile ulipopiga simu,
Ndio.
basi shemeji yako naye alikuwa anang'ang'ania naye ng'ang'a. Oh, tuame.
Ndio.
Nikaambia tatizo nini? Mbona kama kodi yao mimi ndo nalipa wa kwanza, sidaiwi.
Ndio.
Hasa nikaone bado chuki zinazidi.
Sawa sawa.
Nikaona mwenzangu, na wewe ulivyopiga simu, nikaona hawa wananichukia kwa sababu ya kuswali sana.
Ndio. Ndio.
Hapa mimi sasa nihame. Leo tukajikusanya hapa tukahama bwana.
Wanao wakasombelea mizigo. Nachoshukuru kwa kweli,
Ndio.
navyofika hapa tu nikasema funguo, si alisema kwenye katofali, nikapekua pale nimekakuta, nikaiona.
Ndio. Sawa kabisa. Sawa.
Mama, nilikuwa nakataa nini?
Wewe si ulikuwa unakataa?
Nilikuwa nakataa si kwa sababu za chuki majirani.
Mama,
Mwanangu.
Bado unafua tu
Matambala tambala yenyewe ya shamba haya.
Sasa mama, mimi ndio natoka.
Ah, ndio unaenda?
Ndio ile ndo naenda.
Haya mwanangu, uende urudi salama.
Baba, natoka mwanao mara moja.
Naam. Haya.
Jamani, mwanangu mzee. Mwanangu jamani.
Kweli kaka, mimi bwana.
Kwa bahati nzuri tu kuna yule mpangaji wako mmoja, wakati wanahama alisahau kikombe,
Ndio. Sawa kabisa.
karudi. Kurudi alikuwa amini kama eti we mdogo wangu.
Ndio.
Nikamwambia yule kanyonya, baada ya kunyonya mimi ndo kanyonya yeye.
Sawa sawa.
Ndo akaanza kuamini. Kwa kweli bwana, tunaishi vizuri baba.
Ndio, mimi shemeji nimekuja hapa ujio wangu kaka yangu, kama nilivyokuambia kwenye simu. Mkude, niletee begi langu pale. Sasa basi, madhumuni ya kuja hapa mimi ni kuja tu kwamba ili kuwakabidhi nyumba hii.
Unaona?
Mimi kama vile unavyojua mdogo wako, sina mtoto na sikubahatika kuwa na watoto, na kutokana na mali nilizonazo na sina mwingine wa kuweza nikamuachia. Nafikiri watoto wako wewe ndo watoto wangu mimi, cha kwako wewe ndo cha kwangu mimi, na cha kwangu mimi cha kwako wewe.
Baba.
Kwa nilivyoona kaka yangu hapa, wewe sasa ni nyumbani kwako, kwa sababu mimi kama unavyojua mimi ni mfanyabiashara bwana.
Sasa
Najenga hapo Kionda na nyumba Kichangani hapo na kiwanja.
najua kile na
Ina maana tayari Dar es Salaam kule kwenyewe na voice wewe mwenyewe unajua, na nyumba kubwa nzuri, lakini sina watoto.
kama
Hapana, lazima ni wakabi. Haya, asante sana sana. Ndio hivi bwana. Bwana mkubwa bana, sio mikate hii bana. Mimi nilicholeta nimekuletea hati ya nyumba hii. Kuanzia sasa wewe ndio mmiliki halali wa hapa. Sababu zilizonipelekea hivyo kaka yangu, kama vile unavyojua,
Hati ya nyumba baba,
hati ya nyumba.
mimi sina mtoto.
hati ya nyumba.
Oh, subhanallah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Umeona sasa?
Jamani, kuzaliwa kuzuri jamani.
Mbona hatukujua kama tutapata kibanda na sie?
Jamani, mimi si nilikwambia
Maana yake hapa hata ukifa wewe nyumba ya kwangu na watoto zangu.
ya kwako wewe, ya kwangu mimi.
Ukifa nyumba mimi na watoto zangu ya kwangu.
Aha.
Si umekabidhiwa nyumba ya kwako?
Sasa shemeji, mambo ya kufa hayo
Si tuko wote? Ukitangulia tuko wote.
Sasa jamani, umeona eti nitangulie mimi, hata ukifa wewe nyumba itabaki
ni mipango ya Mungu. Mambo ya kufa ni mipango ya Mungu. Hapana, sio vizuri. Sasa Mkude, rudisha begi hilo basi.
Na baba.
Sasa bwana mkubwa,
jamani.
Shemeji, tunashukuru Mungu.
bwana mimi shemeji nikushukuru. Nafikiri mimi hapa nitakuwa sio mkaaji sana kaka yangu, kwa kuwa tu nimekuja ili sikuja tuongee tu maneno maneno. Mimi na shughuli nyingi za kufanya, unajua shughuli zangu za kibiashara, na nimepigiwa simu nikiwa nakuja bana, kuna mzigo utaingia.
Nashukuru.
Sasa mimi itabidi niwaage, Sintokuwa mkaaji sana. Ehe, shemeji. Mimi jamani nakukimbieni shemeji yangu. Naomba mbaki salama na nafikiri kwamba tukijaliwa tutaonana tena shemeji yangu.
Nashukuru sana shemeji. Mungu akufanyie wepesi. Haya, asante.
Baba mdogo, asante.
Ila sasa niletee begi langu bwana.
Sindikiza babako.
Mimi natakiwa niondoke niwahi stendi hapo.
Sasa mume wangu, hii listi nikaweke mimi kwenye begi yangu, kwa sababu mimi ndio najua pa kuiweka vizuri humu ndani.
Lete huku sasa unakaa naye. Sasa naona.
Ngoja nimsindikize baba mdogo.
Mwanangu.
Haya, mpeleke stendi.
Jamani, sasa jamani, mimi nikuacheni jamani.
Haya.
Haya, asante sana shemeji, ufike salama.
Haya, asanteni. Asante sana shemeji, asante.
Hii listi naiweka mwenyewe kwa sababu mimi ni mwanamke ndio ninajua mambo ya ndani. Sasa unang'ang'ania wewe iwe.
Mama Mkude, mama Mkude, mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Lete huku.
Mwanangu jamani, mwenzenu kitu gani hiki jamani sasa? Jamani mwanangu Bahati jamani. Bahati mwanangu. Bahati nini tena mwanangu Bahati? Nini baba?
Hebu hebu.
Bahati nini Bahati kimekupata mwanangu?
Hebu hebu kwanza. Hebu tulia. Tulia, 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 tulia.
Ni mwanangu Bahati mwenzenu jamani.
Tulia, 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 tulia.
Jamani.
Tulia.
Mzee Kasisi huyu. Jamani mwanangu mwenzenu. Bahati anateseka jamani, Bahati jamani. Jamani mwanangu jamani mwenzenu. Mwenzenu mwanangu jamani. Zura! Zura!
Mama.
Zura rudi! Rudi haraka mwanangu, rudi. Bahati kaanguka. Bahati kaanguka jamani mwanangu. Ui, babake ndo anamwombea hapo. Bahati kaanguka jamani, Bahati wangu mwenzenu. Mwe, Bahati wangu.
Mdogo wangu.
Hebu tulia.
Nini kwani shida?
Mpaka tumbo linauma. Mzee Kasisi jamani ananimuuzia mtoto jamani mwenzenu.
Mpeleke ndani Zura.
Bahati wangu jamani, mimi tumbo linauma mimi Bahati wangu jamani.
Zura. Mpeleke ndani mdogo wako.
Bahati tumbo linauma.
Nenda kwanza mpeleke ndani, ukirudi tutakuja kuongea na mama.
Si ndio nauliza mimi mpaka lini? Namuuliza kila siku baba yako aeleweki.
Mpeleke ndani mdogo wako.
Kila siku namuuliza haya mambo mpaka lini jamani.
Ukitoka
Bahati yangu jamani, mwenzenu anaumia Bahati jamani. Bahati anateseka jamani, Bahati wangu.
Ah, baba.
una kalamu hapa? Kuna dawa nataka nikutume hapa dukani ukaniletee.
Ah, hapa ni. Ah.
Ubani maka,
Ubani maka. Kingine?
atiti,
Haiti.
nyumba uchawi,
Nini?
kifumba uchawi,
Kifumba uchawi.
alafu maiti, ubani maka,
Ubani maka.
vingine viko ndani nitakuja viongezea.
Haya, sawa.
Usichelewe.
Haya baba.
Hali yako baba?
Karibu dukani.
Asante sana. Shida yangu chenchi baba.
Ya shilingi ngapi?
Chenchi ya chenchi.
Basi shilingi 1000 hiyo.
1000.
Basi 10,000 hiyo.
Tena
Angalia vizuri pale, shilingi 10,000, shilingi 1000 hiyo.
kama hutaki kutoa chenchi, shauri yako bwana.
Hapo mzee vipi? Bado
Mijitu mingine bwana.
sasa hivi mzee, sio shilingi 10,000, 1000 hiyo.
Nimeruka hii. Haya, endelea na tajiri yako.
Bahati mdogo wangu,
Abe dada.
miguu inaniuma mwenzio,
Usijali, baba yupo, utakaa sawa.
yaani miguu inapasua sana.
Miguu inachoma hata kukanyaga chini nashindwa babangu.
Bahati, ingia kule chumbani kwangu, kuna mfuko na dawa zile alizozileta dadako juzi. Niletee ule mfuko wote.
Basi dadangu, pole.
Miguu inaniuma mdogo wangu.
Basi sasa sawa. Basi pole.
Inanipasua.
Pole pole. Pole. Unajisikiaje sasa hivi?
Pole mwanangu.
Kidogo afadhali.
Pole dada.
Hebu usije vizuri.
Asante.
Nyooka kabisa ukae vizuri.
Kidogo afadhali. Imepoa kabisa baba.
Sikieni wanangu.
Ndio baba.
Haya matatizo yote haya yamepatikana tulivyokwenda kwa mzee Kasisi. Ile siku tunaingia pale nyumbani kwake,
Ndio nakumbuka baba.
nakumbuka ile, nikamwambia yale maneno yangu. Wakati tunatoka ndio kachukua nyayo zetu zote za miguu. Lakini kwa sababu mimi baba yenu ni mzima, ndio hali ile nikuta. Lakini nyinyi kwa sababu hamna kinga yoyote, ndio balaa hizi zinawakuta, mara unaanguka huyu miguu. Lakini wahakikishieni kwamba hii tabia itakoma.
Sawa baba.
Hivi mzee si anatutafuta nini baba eh?
Sio nataka atuue baba.
Hakuna cha kutafuta, ni watu wenye roho mbaya. Unajua wachawi ni watu wenye roho mbaya sana.
Ndio baba.
Hebu angalia ile nyumba yake anakaa. Sasa huo uchawi wake aliofanya kwa miaka mingi, kama ungekuwa unampa faida, sasa angekuwa na rosheni.
Ndio baba.
Kwa hiyo usijali mwanangu.
Sawa baba.
Usijali mwanangu kabisa.
Ndoa yangu mimi wenda sina bahati, nachokifanya mi Mkosi gani?